Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ya namba. Hapa niko na numbers ambazo nataka nikuelezee kwamba Diamond Platnumz anafanya vipi huko Kenya, kwamba Diamond Platnumz kumbe bwana mashabiki wake wengi zaidi wako Kenya. Hiko ni kitu ambacho huwezi hata ukaamini, yani nikikuelezea hivyo, lakini numbers don't lie, namba hazidanganyi. Na hapa niko na takwimu ambazo zinaonyesha kwamba Diamond anapata wasikilizaji wengi zaidi na watazamaji wengi zaidi kutoka Kenya, na ndio maana hata issue ya Eric Omondi aliposema kwamba 75% kwamba Wakenya wapendelewe au zisikilizwe nyimbo za Kenya zaidi kwa asilimia 75, na asilimia 75 ya nyimbo za Kenya ndo ziwe zinapigwa redioni na katika mainstream media zote, alafu asilimia 25 kutoka nchi za nje. Alikuwa ameanzisha hiyo kampeni Eric Omondi huko Kenya, kitu ambacho Diamond akaenda haraka sana kwenda kumzuia kwamba unachofanya sio vizuri, unasambaza chuki. Kumbe Diamond anajua kabisa kwamba soko lake liko Kenya. Wasanii ambao watu ambao wanampenda zaidi Diamond wapo Kenya. You can't even imagine, you can't even believe. Lakini ukweli ndio uko hivyo kwamba kumbe Diamond bwana haki ya Mungu, mashabiki zake wakubwa ni wa Kenya, na issue ya Diamond kuchukiwa Kenya ni kitu ambacho hakiwezekani. Hicho ndo kitu ambacho tumekiona ni kwamba eti mtu atengeneze chuki wa Kenya wamchukie Diamond ni kitu ambacho hakiwezekani. Wakenya bwana wanampenda Diamond kupitiliza, na ndio maana hata Kasipul akasema kabisa kwamba Diamond amekuwa kama ugonjwa kwa Wakenya, ili waache kumpenda labda wapate antidote wanywe, lakini kumwacha hivi hivi Diamond ni kitu ambacho hakiwezekani, na hilo limejidhihirisha kwa takwimu ambazo tuko nazo hapa. Mtu kama Diamond ukizungumzia views ambao amewapata, total views kwa mwezi Disemba, huyu ni Diamond bwana. Kwa mwezi huu Disemba ni kwamba total views kwa watu tofauti tofauti au nchi tofauti tofauti. Nataka hapa nikuelezee. Jamaa Diamond ana jumla ya views milioni 442 ambao amekusanya hivi karibuni, na katika views hao bwana kuna views na nchi ya kwanza ambayo inaongoza kwa Diamond kupata views wengi zaidi ni Kenya. Diamond ana watazamaji kutoka Kenya takriban milioni 125. Hizo ni views ambazo amezikusanya kutoka Kenya kwa project zote ambazo ameziachia. Kwa hiyo Diamond amepata views milioni 125 kutoka Kenya, alafu hiyo ndo nchi ya kwanza kabisa ambayo inamuingizia views wengi zaidi Diamond. Namba mbili ni Tanzania akiwa na views milioni 44.2. Namba tatu ni United States akiwa na views milioni 22.9. Namba nne ni Rwanda akiwa na views milioni 16.4. Umeona eh? Namba tano ni Ufaransa akiwa na views milioni 15.2. Namba sita ni Zambia akiwa na views milioni 13.5. Umeona mambo hayo. Kwa hiyo Diamond bwana anapata views wengi zaidi kutoka Kenya milioni 125, alafu Bongo ni milioni 44.4. Umeona eh? Kwa hiyo Diamond bwana soko lake ni Kenya. Ukiachana na hilo, nataka nikutolee hapa countdown list ya wasanii ambao wanatazamwa zaidi YouTube. Nakutajia list ya wasanii ambao wanatazamwa zaidi YouTube na kutajia na namba zao kabisa, yani views ambao wamewapata huko YouTube. Namba 15 ni Marioo. Naanza countdown, yani naanza namba 15 mpaka namba 1. Lakini spoiler alert ni kwamba namba 1 ni Diamond anayetazamwa zaidi Kenya. Can you imagine? Diamond ndo msanii ambaye anatazamwa zaidi Kenya. Namba 15 ni Marioo akiwa na views milioni 44.9. Namba 14 ni Chris Brown akiwa na views milioni 45.4. Namba 15 ni Vybz Kartel akiwa na views milioni 46.4. Namba 12 ni Otile Brown, huyu ndo Mkenya ambaye yupo katika hii listi. Otile Brown akiwa na views milioni 46.6. Namba 11 ni Ali Kiba akiwa na views milioni 46.7. Namba 10 ni Ayra Starr akiwa na views milioni 46.9. Namba 10, okay, haya, anayefuata baada ya hapo ni msanii wa gospel bwana, hii ni Gospel Music Group ambao wenyewe wana views milioni 47. Baada ya hapo kuna Jay Melody akiwa na views milioni 53.8. Namba anayefuata hapo ni Guardian Angel akiwa na views milioni 55.5. Anayefuata hapo ni Mbosso akiwa na views milioni 56.1. Baada ya hapo anafuata Zuchu akiwa na views milioni 73.6. Baada ya hapo anafuata Israel Mbonyi akiwa na views milioni 75.4.
Sasa tukija kwenye top 3 ya wasanii ambao wana views wengi zaidi, hawa wote ni Watanzania. Sasa kutoka hapa, namba tatu ni Rayvanny akiwa na views milioni 83.4. Namba mbili ni Harmonize akiwa na views milioni 85.6 na namba moja ni Diamond Platnumz akiwa na views milioni 125. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeshaelewa kwamba Diamond ndio msanii ambaye anasikilizwa zaidi Kenya. Yaani ukiangalia YouTube huko, msanii ambaye anaangaliwa zaidi YouTube Kenya ni Diamond. Katika hii listi nimekutajia ni kwamba kuna wasanii hawazidi hata wanne ambao ni wa Kenya. Umeona? Lakini Watanzania hapa wako kibao ambao wana trend huko Kenya kama vile Diamond mwenyewe, Diamond, Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Zuchu, Jay Melody, Alikiba na Marioo. Wasanii nane wana trend Kenya YouTube. Umeona? Haya, nakutajia pia listi za nyimbo ambazo zinafanya vizuri zaidi huko Kenya. Sawa? Haya, tukianza namba moja, kuna nyimbo inaitwa Nina Siri ya Israel Mbonyi. Namba mbili ni nyimbo inaitwa Nitaamini ya Israel Mbonyi. Namba tatu inaitwa Enjoy ya Diamond na Jux. Hiyo namba tatu. Namba nne inaitwa One Call ya Ruby na Otile Brown. Namba tano ni Hit and Run ya Masika pamoja na DI Genius. Alafu namba sita ni Fina inaitwa Sisi ni Wale, wa Mtanzania we. Namba saba ni Mapozi ya Diamond Mr Blue pamoja na Jay Melody. Namba nane ni nyimbo ya TikTok huko inaitwa Golden 10 Tipsy. Namba tisa inaitwa How Are You ya John Drille. How Are You My Friend. Alafu okay, namba 10 ni nyimbo ya Cosmas, eh, sorry, Commas ya Ayra Starr. 11 ni Anguka Nayo. Umeona, hii ni nyimbo ya Gengetone. Umeona? Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba nyimbo za Diamond bado zinafanya poa zaidi huko Kenya, na kuna page hapa ya Kenya inaitwa Nairobi Gossip Club wamekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari wakiwa wameandika kwamba Diamond Platnumz was the most watched artist on YouTube in Kenya in 2024. Umeona bwana, yani Nairobi Gossip wenyewe wanasikitika kutangaza hivyo. Aha. Haya, Wasafi nao pia wamekuja wameripoti kuhusiana na hiyo habari wakiwa wanasema kwamba nyota wa mziki duniani Simba Diamond Platnumz anaendelea kuonyesha ukubwa wake kupitia kazi za mziki, kwani anatajwa kama msanii namba moja anayetazamwa zaidi, yani most streamed artist katika mtandao wa YouTube nchini Kenya kwa mwaka huu 2024. Hii inaonyesha wazi kuwa Diamond Platnumz ndiye msanii anayependwa na kufuatiliwa zaidi na wakazi wa nchi hiyo kutokana na jitihada zake katika mziki anaofanya kila siku. Umeona bwana. Katika hiyo listi zote hizo sijataja, hakuna nyimbo hata moja ya nani? Ya nani nilisema huyo? Ya WILLY POUL. Umeona? Lakini yupo Otile ambaye ni mshikaji ambaye yuko very cool, yani hana kelele nyingi, anafanya kazi. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.